Ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ba'd. Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wanadamu wote watakuwa wamo hasarani isipokuwa walioamini na wakaithibitisha imani yao kwenye amali njema. Kile anachoamini hii ni thawabu, anafanya kwa kuitaka ile thawabu, na kile anachoamini hii ni dhambi, anakiacha kwa kuogopa ile dhambi, na anafanya yote hayo kutekeleza amri na kuacha makatazo kwa sababu anajua yuko chini ya uangalizi, Mola wake anamuona. Kwa hiyo anafanya duniani yatakayomfaa baada ya kuondoka duniani. Huyu atatoka kwenye hasara. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Watawasau bilhaqi, na wakahusiana kushikamana na haki ambayo tumesema ni dini. Watu wanatakiwa wahusiane, na wasia ni amri kubwa kuliko amri ya kawaida. Neno wasia lina nguvu kuliko neno amri. Wanasema watu wa falsafa, alwasiyatu aqwa min al-amri. Neno wasia, ukiambiwa ninakuhusia au ninakuamrisha au tumehusiwa, na neno tumeamrishwa, hii wasia ina nguvu zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa suala la dini tulipe umuhimu wa awali, umuhimu mkubwa. Yaani tuhamasishane, tubidiishane, tusimamiane, tuamrishane, tuende mwendo wa dini ya Allah. Kwa hiyo watakaofanya hivyo ndo wanatoka kwenye hasara. Watawasau bisabri, na jengine wanalotakiwa wahusiane, wahusiane subira. Sasa namalizia hotuba yangu kwa haya maneno mawili au manne ya mwisho. Tumechambua al-iman wal amalu salih, imani na matendo. Sasa tunamalizia na watawasau bilhaqi watawasau bisabri, wahusiane kushikamana na haki ambayo ndo dini, na wahusiane kushikamana na subira. Subira ni jambo gumu, hasa Allah amesema katika sura ya pili, wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in, simamisheni sala na mtoe zaka na musali pamoja na wenye kusali, akiwaamrisha watu wa kitabu. Na pia amesema Allah, wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni sala. Kusimamisha sala sio kuistopisha, ni kuisali kwa uhakika wake, zikatimia nguzo zake, sharti zake, faradhi zake. Na mwenye kusali anaposali anatakiwa awe hadhir, akili yake iwe inahifadhi nini anachoongea mbele ya Mola wake. Kwa hiyo sala ambayo imehifadhiwa na inadumishwa ndiyo sala yenye manufaa itakayomfaa mwenyewe, sio sala ambayo anasali mtu lakini akishamaliza sala yake hata hajui alisema nini, aliomba nini. Kwa hiyo kusimamisha sala ni kuisali ile sala, alafu ukishamaliza kusali unaondoka nayo, moyo unafahamu kwenye sala yangu sasa hivi nimeongea nini na Mola wangu, kaniamrisha nini, kanikataza nini, nimemuomba nini, kanionya na jambo gani. Ndio kuihifadhi sala. Usije tu hapa ukasimama ukainama ukainuka ukasema nishamaliza. Maisha yako yote unayoishi nje ya sala yanapingana na kile ulichokifanya ndani ya sala. Kwa hiyo wameambiwa ili musalimike, ili mpate mafanikio, tunzeni swala zenu vizuri. Na halafu katika masala yenu ya machumi, mali mnazochuma mkamiliki na matumizi mnayofanya, zingatieni zaka. Swala Ni ibada ya kimwili anaifanya mtu mbele ya Mola wake. Zaka ni ibada ya mali anaifanya mtu kwenye machumi yake. Na hii swala na zaka nayo kama ilivyo imani na amali ziko pea, na hii swala na zaka nayo ni pea. Mote zikitajwa kwenye Qur'ani zinatajwa pamoja, wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa alhamdulillah, kila kukicha sisi ukishaamka usingizini, kila mtu anakimbilia kwenye mipango yake ya machumi. Kuchuma nako ni amali katika amali njema, na unatakiwa uchume kiibada. Unayoyafanya kwenye machumi yako yawe ni ibada, unatekeleza ulivyoagizwa. Kwa hiyo katika ibada hii ya machumi Allah amewekea taratibu na maelekezo kama zilivyowekewa ibada nyingine. Sasa wameambiwa watu wa kitabu na tunaambiwa na sisi pia, swalini swala zenu vizuri, muwe na uhakika na swala zenu, na amali zenu za kimachumi mzifanye vile vile vizuri, muwe na uhakika na mnachochuma, mnachomiliki, mnachotumia na haki ile ya Allah, kwa sababu waumini wote wameambiwa wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, kwenye mali zao wanazomiliki Waislamu Allah kaweka, kaiainisha haki maalum. Imo haki inaingia kwenye mali yako unayomiliki, ni haki ya masikini wanaoomba na wasioomba. Hiyo haki sio yako, unatakiwa uitoe. Kwa hiyo maisha yako unayoishi uzingatie, wewe unatakiwa utoe zaka. Kwa hiyo hangaika kuchuma, fanya bidii upate pato kubwa, lakini katika pato lako likifikia vigezo, unatakiwa pato lako ulitakase kwa kulitolea zaka. Ukifanya hivyo, wewe ndo unakuwa umechukua tahadhari, umejikinga na adhabu mbele ya Mola wako, umefanya juhudi ya kujitoa katika hasara. Sasa haya maneno ya mwisho haya, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, watakaotoka hasarani wanatakiwa wawe na tabia ya kuhusiana kushikamana na haki na wahusiane kushikamana na subira. Subira nayo ni nini maana yake? Subira ina nguzo nne. Mambo manne haya akiwa nayo mtu kwenye tabia yake, kwenye maisha yake, huyo anakuwa ni sabur au sabir, ni mja mwenye subira. La kwanza katika mambo yanayojenga subira, kama wanavyosema wanawachuoni, jengo la kwanza linalojenga hiyo subira, na tunatakiwa tuhamasishane tuwe nayo hayo mambo manne: asabru ala dawami taati llahi. Mtu anatakiwa awe na tabia ya uvumilivu, ajibidiishe, adumu katika kumtii Allah kwenye aliyoyaagiza. Panahitajika subira kwenye toa, kwa sababu mambo yote aliyoyaagiza Allah ni mazito kukubaliwa na nafsi. Nafsi inakuwa haiyapendi maamrisho ya Allah. Wewe mwenye hiyo nafsi unatakiwa uilazimishe, uilee, uizoeshe nafsi yako mpaka ikubaliane na anayotaka Allah. Na ndiyo kanuni ya maumbile ya binadamu. Kila binadamu anazaliwa dhaifu, hajui hata kutembea. Anaanza kukaa kitako, akaanza kupinda hivi, akasota au akenda akatambaa, halafu ndo ajizoeshe kwenda kusimama dede, ajizoeshe kwenda hatua moja baada ya nyingine mpaka anazoea kutembea. Na mambo yote ya binadamu lazima ajifundishe, ajizoeshe, ajipe mazoezi. Yote mambo ya binadamu. Watu wanaendesha baskeli, lakini hushtuki tu siku moja ukaiendesha ile. Lazima ujifanyie mazoezi, ikuangushe kidogo, ikuchune, halafu ndo utaizoea, utaiendesha. Na mambo yote ya binadamu lazima ajifundishe na ajifanyishe mazoezi. Kwa hiyo na kutekeleza amri za Allah kunahitaji mazoezi. Mtu ajibidiishe siku ya kwanza au siku za mwanzo, kabla hajafanya hilo jambo kwake litamuie ni gumu na zito, lakini lazima achukue tenda ya kujilazimisha hilo jambo mpaka alizoee, na akilizoea roho yake itakuwa inapenda kufanya hayo mambo ya kheri.
Ukibaki unachukia hivyo hivyo, ndo umri wako unaenda mpaka utakwisha, unayachukia mambo ya kheri. Bidii ifanyike. Kwa hiyo kusubiri, jengo la kwanza la subira ni kila mtu kujibidiisha kuyafanya yanayotakiwa, aliyoagizwa afanye, hata kama hajayazoea ayafanye mpaka ayazoee, mpaka awe anayapenda. Hili linahitaji subira. Ndio maana tukaambiwa tuhusiane, sio tuamrishane tuamri ndogo ndogo, tuhusiane chonde chonde, mtu ajibidiishe kutekeleza amri. Jengo la pili linalojenga subira, asabru fi dawami tarki ma naha Allahu anhu, ni mtu kutakiwa na uvumilivu, ajizoeshe katika kudumu kuacha ambayo Allah ameyakataza. Na hili linahitaji subira kivipi? Kwa sababu aliyoyakataza Allah mengi yana mvuto kwenye nafsi. Usiibe, lakini wizi ndo njia ya mkato ya kupata maslahi. Usizini, lakini nafsi inakwambia hakuna starehe duniani kubwa kuliko hiyo. Na kwa nini usifanye? Ni jambo la kimaumbile. Mwanamke anakutaka na wewe unamtaka, mshakubaliana. Kwani kuna tofauti gani kati ya kuzini na kuoa? Si ndo jambo lile lile? Utakuwa nafsi inakushawishi mpaka unalichukulia ni jambo la kawaida, kumbe huku umeambiwa hilo ni njia mbaya na ni jambo chafu, epukana nalo. Kwa hiyo yaliyokatazwa yana mvuto kwenye nafsi ya binadamu, unatakiwa ujibidiishe kuyaacha mpaka roho yako iwe inayachukia, haiyapendi. Ndo subira manake, usubiri jambo nafsi yako inakushawishi ufanye, lakini usubiri kutokulifanya, uilee nafsi yako ilikatae jambo kwa sababu limekataliwa. La tatu linalojenga subira ni mtu kuwa na tabia ya kuvumilia tabia za wenziwe, kwa sababu wanadamu kama tulivyotofautiana sura, tunatofautiana na tabia vile vile. Huenda tabia ya fulani haikukupendeza, lakini kutokupendezewa na tabia ya fulani, kuna mambo wewe hutakiwi umfanyie, utakuwa umemdhulumu na umejidhulumu wewe nafsi yako. Sasa utafute njia, huyu hujaridhika naye, lakini dini haijakutaka umsusie, umnunie, umsengenye. Ukiyafanya hayo kwa kumchukia kwako, wewe ndo unajiharibia. Sasa subira yako ili uwepo katika jamii, kwenye community, lazima unatakiwa uwe na wewe ni mwana community au mwana jamii. Kwa hiyo zikija amri za Allah kama amesema, wa'tasimu bihablillahi jamia, nyote shikamaneni na dini ya Allah. Wewe huwezi kusema mimi siwezi kukaa na akina fulani. Allah anakutaka ukae nao. Hizo tofauti zilizopo baina yako na yeye mnatakiwa nyote mzizingatie, tutaziondoshaje kutekeleza alilolitaka Allah mpaka muwe ndugu. La tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mabaya hayafanani na maovu hayafanani. Mabaya yako mengi na maovu yako mengi. Kwa maana hiyo, wabaya wanaoyapenda yale mabaya wapo wengi, na wema wanayoyapenda mema wapo wengi vile vile. Kwa hiyo hawafanani watu wa mabaya na watu wa mema, wako wengi na wana viwango tofauti. Sasa anasemeshwa Muislamu mcha Mungu, idfa billati hiya ahsan. Wewe kama una imani kweli, unapenda marejeo mazuri kwa Mola wako, unapokabiliwa na jambo baya au ovu kutoka kwa mwenzako, idfa billati hiya ahsan, jikinge na hiyo shari au huo uovu wa mwenzako kwa njia yenye tija, njia nzuri zaidi. Fikiria njia bora zaidi ya kukubaliana na shari inayotoka kwa mwenzako, sio kumkimbia ukatengeneza shari zaidi kwa kununiana, kulumbana mpaka mkafika kupigana vita. Tengeneza mazingira ya kutafuta ukaribu naye na kupunguza mivutano baina yako na yeye. Kila ukiishi duniani, jaribu kujipunguzia maadui, usijiongezee maadui, usijione wewe shujaa. Idfa billati hiya ahsan, kinga shari inayokukabili kutokana na wenzako kwa njia bora zaidi yenye tija itakayoleta manufaa. Wale wanaokufanyia ubaya, wewe uwatriti kwa wema, kwa uzuri, mpaka kule kuwatriti kwako kwa uzuri iwe ni funzo kwao.
Kafanya leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, lakini kila akifanya anakukuta wewe uko sawa, hujatetereka, hujaharibu. Wewe unampa yeye funzo. Kama alikuwa na tabia mbaya, atasoma kwako, na tabia yake mbaya huenda ikawa wewe ndo sababu ya kumrekebisha. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, kama utakuwa wewe muumini una tabia hii, tahamaki baina yako wewe na yule mtu ambaye muna uadui, kaannahu waliyun hamim, anakuja kubadilika siku moja, akaja chini akawa ni rafiki yako wa kukufia uchungu. Umempa somo, umemuonyesha ungwana, ikawa ni sababu ya kumpunguza munkari, kaja chini kaacha ukhabithi wake, kwa sababu wewe ulikabiliana naye kwa wema. Lakini Allah kamalizia hiyo aya iko kwenye Suratu Fusilat, wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Subira hiyo, hawafikii viwango hivi vilivyotajwa kwenye aya hii isipokuwa watu wenye subira, wale waja wema wa Allah, kama anavyosema inna Allaha maa sabirin. Allah mwenyewe ni sabir, anawapenda wenye sifa hiyo ya subira na yuko pamoja nao. Anasema wama yulaqaha, hawafikii hatua hiyo illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawafikii viwango hivyo isipokuwa watu mbele ya Allah wanakuwa wana hadhi kubwa sana. Sasa mtu haitaki ile hadhi kubwa, yeye siku zote yuko kwenye ubishi, malumbano na kusema mie sikai na yule meza moja, yule mie sisemi naye, wakati haya yote ni maovu unayoyafanya. Haya yote ukiamua kuchukua hatua hizi, yote ni maovu. Sisemi naye, nimemnunia, sikai naye pamoja, wewe unakuwa mbaya. Kwa hiyo jambo la tatu linalojenga subira ni mtu kuwa na tabia ya kuweza kuvumilia yale yasiyoridhisha kutokana na wenzake, mradi yeye awe ni mtu muhimu kwenye jamii, awe ni kiungo cha kutengeneza, sio cha kuharibu. Na wanaofikia viwango hivyo ni wachache, lakini hao ndio watu wazuri wenye hadhi mbele ya Allah. Allah atujalie na sisi tuwe kama hivyo. Na jambo la nne linalotengeneza subira, asabru ala almasaibi, ni kuwa mtu na tabia ya uvumilivu kwenye masaib. Masaib ni jambo ya neno musiba, ni jambo ambalo humfika mtu halipendi, sio zuri, lakini hana budi kwa sababu hakulipanga yeye, kapangiwa. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wenye subira ni wale ambao wanapofikwa na haya masaib, likimsibu mtu jambo lolote katika misiba ya Allah, anajua kurejea kwa Mola wake, asema hili ni katika niliyokadiriwa, mimi ni mja wa Allah, sina langu sina changu, na siku moja kwake nitarudi. Kwa hiyo anasubiri lile lililomfika, analikabili kwa njia njema, hachukui hatua za kumpatisha dhambi au kuritadi au kumshutumu Mola wake. Anakabiliana na masaib kwa njia ambayo Allah karidhika nayo. Wanaoishi hivi ndo wanaambiwa watatoka hasarani. Wasiokuwa na tabia hizi wamo hasarani na hawatatoka. Wal asri, Allah anaapa na zama, anathibitisha innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu ni kiumbe ambaye yumo hasarani. Hata kama hapa duniani atakuwa anaitwa star, anang'ara, lakini akimaliza muda wake anakuwa yuko kwenye hasara, anakwenda pabaya. Illa alladhina, isipokuwa hawaishii kubaya wale ambao amanu wa amilu salihati, wameamini na wakafanya mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na wakahusiana kukaa kwenye haki ambayo ni dini ya Allah, na wakahusiana kuwa na subira kuyatenda yale ambayo walitakiwa watende na kujipamba na sifa walizotakiwa wajipambe nazo. Hawa ndo watasalimika na hasara. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila nur birahmatika ya azizu ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man 'adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama, innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari.